Safi kabisa, mahana malai sana. Pia mimi naona nimebarikiwa. Kwa sababu naona tu ule mtiririko. Kibao cha kwanza tumepata kwamba ni bebe juu, kumaanisha unapotoka juu, ukitoka chini unapoenda juu, sasa Mungu ameanza kutekeleza jambo. Naona ule mtiririko wa hizo ngoma uko sawa tena zaidi. Karibu Chirire, Chirire haro. Tuko katika kibao ambacho kinajulikana kama Ameniona Yesu. Tuanzie hapo sasa. Manake tumeanza na kibao Amenibeba Juu, tuko sasa Ameniona Yesu. Tuweze kuzungumzia pale. Tuanzie hapo hapo. Kilichokupelekea wimbo huu wimbo ni kipi?
Asante sana. Nashukuru Mungu kwa wimbo unaosema Ameniona Yesu. Vile nilivyosema mara kwanza ya kwamba uimbaji ni uinjilisti. Na ni ujumbe ambaye unafikia kila nafsi mahali iliko. Kwa hivyo wimbo Ameniona Yesu, kilichonisukuma sana kuimba huo wimbo ni mara nyingi wanadamu wamekaa katika maisha tofauti na watu wengi wanapitia challenge tofauti sana. Kuna wakati mwingine mwanadamu anaweza shiriki mambo mengi sana kwa maisha yake, akawa chini sana, akajiona ya kwamba hakuna siku atainuka. Na akajiona kwamba ako tu peke yake, hakuna siku anaweza pata msaada. Lakini wimbo huu unazungumza kuhusu yule mtu ambaye amekuwa chini sana. Huo ni ujumbe. Na hilo ni neno ambalo lilikuwa linatoka ndani ya kinywa changu kuwafariji watu. Ya kwamba mahali popote ulipo ukiwa chini, unajua mtu akiwa chini anaweza kuwa chini kimaisha, naweza kuwa chini kimagonjwa, kiuchumi, kifamilia, kijamii, kikazi. Lakini ni himizo tu ambaye iliingia kwa moyo wangu ya kwamba mtu anapokuwa chini asikate tamaa. Kwa sababu hapo chini ndio penye Mungu atamuona alafu amuinue.
Naam. Asante sana. Haya, naona tunaendelea vizuri. Na nataka sasa tuweze kuangalia katika safari yako ya kimuziki. Unajua katika kila jambo huwa lazima tuwe na milima na mabonde. Ya? Pengine changamoto ambazo unapitia kama msanii wa nyimbo za Injili ni zipi ambazo umeweza kupitia katika sanaa hii ya kimuziki? Ni zipi changamoto ambazo umeweza kupitia?
Asante sana. Changamoto katika uimbaji, naweza sema uimbaji umebeba changamoto nyingi sana.
Naam.
Na kitu cha kwanza nataka nieleze msikilizaji mahali aliko ya kwamba uimbaji lazima ujiamini na lazima ujikubali na lazima uwe na courage ya kwamba unaweza fanya kitu kwa sababu umebeba changamoto nyingi. Leo hii mahali ambapo nimefika nikisema kwamba Mungu ameniona. Nilianza safari ya kuimba miaka mingi iliyopita, lakini haikuenda through kulingana na challenge za uimbaji.
Naam.
Kwa hivyo uimbaji una challenge, unaweza taka kuimba lakini kulingana na masuala ya pesa, kwa sababu uimbaji unahitaji pesa, ukubebe, hizo pesa zikubebe, upenye, utoke nje. Sasa tunaona kwamba kwa sababu ya upungufu wa pesa hatuwezi kamilisha yale masuala ya uimbaji.
Naam. Asante sana. Aha, naona tunaendelea vizuri tukiwa tumesalia tuna kibao kimoja ambacho kinasema kwamba mwema. Kuna huyu anasema kwamba ama kuna mtu pengine anaweza kuwa anajiuliza, ameweza kusikiza ngoma zako na pengine msikilizaji ama kuna mtu ambaye pia ameweza kupendezwa na kile kibao ama ile kazi ambayo unafanya na ako na yale matamanio ya pia kuweza kuwa msanii ama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mtu kama huyu ambao wewe sasa tayari ushaanza hii safari, unaweza mshauri vipi? Maanake unaweza pata kuna mtu katika labda katika kanisa ama katika mahala yako na huwa anafanya vizuri, lakini ndoto yake anasema kwamba lazima pia mimi siku moja niweze kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, ambaye bado hajaanza lakini ndoto zake ziko hapo. Mtu kama huyu unaweza msaidia vipi au unaweza mshauri vipi?
Kwa hivyo mtu kama huyu naweza mshauri ya kwamba kitu cha kwanza ajikubali na jiamini ya kwamba anaweza.
Kitu cha pili, asikate tamaa kwa ndoto yake.
Naam.
Kitu cha tatu, amtafute Mungu kwa zaidi, kwa sababu mambo yote yanatendeka kwa wema na utukufu wa Mungu.
Amen.
Kitu cha tatu, atafute watu wale ambaye wameshapenya kidogo, wamesonga, awasongee ili ajifunze kutoka kwao, ili anaweza pata 1 2 3 itakayembeba kufikisha ndoto yake.
Naam. Asante sana. Chibira madaka 43 lunyuma lwechisa 8 sidere sarero masa kefwe ka Afrika yebukwe ari akhuba khuli mubilosho byefwe nende mukhalabani wa Nasaye nomba mwimbi wechinyimbo chokhumukingula Nasaye, Mama Angela Obinya wakhuba nikhuli naye mukari 107.5 Bulala FM. Murisi fungula na khalome yange.